Kwa hiyo ni teknolojia, uwekezaji.
Kwa hiyo hapa kuna gusa na kuachia. Alafu vijana wanafaulu.
Sio ile timu lakini.
Si ndio?
Ndio.
Gusa achia piga wani.
Gusa achia piga wani ndio. Naitwa Sir Enos Makonge, ni mwalimu wa hapa British, nafundisha masomo ya geography na uraia, civics. Karibu sana.
Kwa hiyo wewe ndio unaandaa vijana waingie kwenye siasa wewe.
Of course tunaandaa vijana kwa ajili, tunasema vijana ni taifa la kesho. Kwa hiyo tunawaandaa kwa ajili ya matunda ya kesho ya nchi yetu.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwanza nikupongeze. Najua miongoni mwa somo ambalo amefanya vizuri kijana wako, somo lako limo, kwa sababu amefanya mtihani wa form 1 na form 2 lakini amepata 1 ya point 9. Unapata ugumu wa kiasi gani kuwa train hawa vijana ambao wanakuja kupita njia ya shortcut na hakika wanafanya vizuri?
Changamoto kubwa tunayoipata sisi katika mfumo wetu huu ni muda tu, lakini kwa kuwa tumekuwa wazoefu wa muda mrefu, tunajua namna gani tuende na spidi ili tukave topic kwa wakati na vijana tuandae vizuri, ndio maana wanafanya vizuri, wanapata division 1. Imagine mtu kasoma miaka miwili ndani ya mwaka mmoja anapata 1 ya point 9. Unaona bwana? Lakini mtu anasoma mwingine miaka miwili na hapati hiyo. Kwa hiyo tunafanya juhudi kubwa sana kama shule kwa kweli. Yes, na
Kila kitu mwalimu hapa usimung'unye maneno, kila kitu kina siri. Kwa nini usitupe hiyo siri na wengine tukanufaika? Miaka miwili watu wanapiga mabanda mambo ya British.
Sisi bwana, siri yetu moja kubwa hapa ni juhudi, lakini pia tumewekeza katika teknolojia. Kama shule tuna teknolojia kubwa ya ufundishaji, tunatumia projector kwa wanafunzi, lakini pia tuna smart board, yani screen. Tunagusa tu. Kwa maana yake ndani ya muda sisi hatutumii chaki, mwalimu hachafuki. Kwa ndani ya muda mfupi tuna cover kila kitu, mwanafunzi anafaulu. Kwa hiyo ni teknolojia, uwekezaji.
Kwa hiyo hapa kuna gusa na kuachia, alafu vijana wanafaulu.
Sio ile timu lakini.
Si ndio?
Ndio.
Gusa achia piga wani.
Gusa achia piga wani ndio. Asante sana. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote kwa kweli, usikate tamaa. Elimu bwana imekuwa simple sasa hivi, sio kama zamani. Sasa hivi shule kama hii ya kwetu ni bora kabisa. Ukija hapa ndani ya muda mfupi unafaulu, unapata 1 yako, unapata 2 yako, huyo unaendelea na mambo yako mengine.
Sawa. Nazungumza na mwalimu lakini pia nazungumza wewe kama mzazi. Nikikupa kofia ya ualimu kwanza kabla ya kofia ya uzazi. Matokeo yametoka na tumeona wanafunzi wamefaulu vizuri, lakini kuna baadhi ya wanafunzi wameshindwa kufaulu vizuri. Lakini mbali na kushindwa kufaulu vizuri, wameshindwa kujaza kile ambacho walimu mmekaa mkatunga ili wanafunzi muwapime uwezo wao na kuona huyu anaenda huku, anaenda huku. Wameandika matusi na si mara moja, si mara ya pili. Ni kwa nini najirudia mara kwa mara? Shida inakuwa iko wapi kiujumla?
Mi tatizo naona hapa vijana baadhi, unajua wanafunzi hawa wana tabia mbalimbali, na ili uweze kufaulu kwa mwanafunzi kuna mambo kama mawili. Kwanza kitaaluma, lakini pia nidhamu. Kwa kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanaandika matusi hawa, nidhamu yao kwanza iko chini, lakini pia maandalizi. Ukuta mwanafunzi labda hajasoma, mwanafunzi labda shule hakuwepo, akaenda kwenye mtihani tu, kwa hajui ajibu nini. Kinachofuatia hapo sasa anakumbuka kitu gani cha kuandika, kinachomjia kichwani ni matusi ya mtaani na nini anaandika pale. Kwa hiyo na hii napenda kusisitiza wazazi na walimu pia tu katika malezi tujikite pia kuwaelimisha vijana hawa ili kuepuka hizi tabia mbaya. Unajua kuandika matusi kwenye mtihani ni tabia mbaya sana hiyo. Kwa hiyo lazima tukemee kwa pamoja.
Kuna baadhi ya watu wanasema ufaulu wa mwanafunzi unaanzia nyumbani. Kama unaposema ibada njema huanzia nyumbani. Unadhani swala la malezi linaingia hapa?
Of course, malezi yako pande mbili. Kuna malezi ya upande wa nyumbani kwa wazazi, lakini pia sisi walimu. Unajua walimu pia ni walezi. Sisi tunakaa mtoto kwa mfano kuanzia asubuhi mpaka saa 9 au saa 10. Lakini baada hapo anarudi nyumbani. Kuna likizo, mzazi unahusika, una play part kubwa katika kumlea mtoto. Kwa hiyo ni lazima wazazi na walimu tushirikiane. Mtoto ni wa kwetu sote. Kwa hiyo akilelewa tu upande mmoja, mfano shuleni ndio anakaziwa, lakini nyumbani mzazi unamwachia, mtoto huyo hawezi kuwa sawa. Kwa hiyo lazima walimu na wazazi kwa pamoja tufanye kazi ya kuwalea hawa watoto.
Unadhani kwamba mkiweza kushirikiana pande zote mbili za mlezi na wewe ambaye unamtrain huyu mwanafunzi kufanya vizuri, tutegemee kuona miaka ya mbeleni italizo kuweza kuondoka kabisa?
Hiyo itakuwa 100% kwamba tukishirikiana kwa dhabiti kabisa wazazi na walimu, tuna imani kabisa taifa lijalo itakuwa vijana bora ambao wamefaulu, wameelewa vizuri, watafaulu vizuri, hakuna matusi kwenye mtihani. Ndio.
Unadhani kwa nini watu wengi sana wanaichagua British?
Kwanza British tunajivunia, tumekuwepo kwa muda mrefu na tumekuwa tukifundisha kwa teknolojia ya kisasa, lakini pia sisi hatujikiti kufundisha tu, tuna malezi pia. Hapo ukifika shuleni kwetu kuna walezi wazuri.
Mtoto wako hata kama akija hapa tabia zake sio nzuri, akija hapa lazima atanyoka vizuri. Lakini pia sisi tuna mahusiano mazuri pia na jamii na wazazi kwa pamoja. Tuna mifumo mizuri ya ufundishaji, ndio maana nadhani watu wengi wanatuchagua sisi kama shule yao.
Sawa sawa.
Ndio.
Kuna maneno ambayo yako katika maeneo mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam kwamba mwanafunzi wako akienda kusoma katika area ya Mwenge anakwenda kukua. Chuo cha British kipo ndani ya area ya Mwenge. Watoe hofu hawa wazazi ambao wanaamini hivyo kwamba mtoto akienda tu katika area ya Mwenge anakwenda kukua, lakini tunapozungumzia British ambayo inatoa elimu bora inapatikana ndani ya area hiyo hiyo ya Mwenge.
Unajua kuna dhana kwamba labda eneo moja watu wanaenda tu kukua kama hapo ulivyosema hapo Mwenge. Sisi tuko Mwenge hapa ndio, lakini sisi mtoto haji tu kukua hapa, anakuja kufaulu, anakuja kubadilika kitabia, kimalezi, kiroho, tunafanya kila kitu hapa. Kwa hiyo mwanafunzi akija hapa hakui, akija hapa lazima alivyokuja si kama atakavyoondoka.
Kwa hapa mtu anakula chakula cha kiroho na cha kimwili.
Ndio, anakula chakula cha kiroho na cha akili. Kiroho na akili ndio.